Mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum na kiongozi wa ACT Wazalendo, ndugu Dorothy Semu, ambaye tuko na mengi ya kutaka kuyajua, hasa hali ya kisiasa hivi sasa ilivyo. Tumesikiliza ripoti ya Jaji Chande, lakini tunataka tufahamu pia kwake binafsi yeye kama yeye Madam Dorothy Semu. Cha msingi zaidi, endelea kusalia hapo.
Sabuni ya Wakawaka Turmeric ni nzuri kwa ngozi yako. Anza sasa kuitumia.
Madam, kwanza heshima yako.
Asante sana, karibuni ACT Wazalendo.
Asante sana, nimefurahi kukutana na wewe na nafikiri hii ni mara ya pili pia. Mengi tunatamani kufahamu na Watanzania pia wanatamani kuyajua, hasa mwendelezo wa chama kama ACT Wazalendo mara baada ya uchaguzi. Tumekuwa tukiona mambo mengi hapa katikati yametokea, licha kwamba mlizungumzia pia kwa uchache uchambuzi wa ripoti ya CAG, lakini mtazamo wenu ninyi kama chama kwa sasa ukoje?
Sisi tumekuwa ni chama ambacho kila wakati kinajitathmini. Baada ya uchaguzi tumeendelea kufanya mikutano yetu ya kikatiba, na kama viongozi na taasisi tumeendelea kujitathmini na kujipanga kwa upya majukumu yetu na kazi wakati tunaendelea na hali iliyoko. Sisi tunaona kwamba nchi yetu iko kwenye mtanziko wa kisiasa. Tumetoka kwenye uchaguzi ambao uligubikwa na vurugu, uligubikwa na sintofahamu nyingi, uchaguzi ambao tumesema na ninarudia kusema haukuwa huru wala wa haki. Na tulitegemea kama taifa tungekuja na masuluhisho ambayo yangekuwa yanatutoa tulikotoka Oktoba 29 kabla na baada, kuelekea kwenye kutafuta suluhu ya kudumu ya kuhakikisha kama taifa haturudi tena kule. Tujue tulipojikwaa, tujue masuala yaliyotufikisha tukafika pale, na kama taifa tupite kwenye uponyaji, kwa sababu yaliyotokea ni mambo mengi. Kama taifa tunahitaji uponyaji, tunahitaji kuzungumza, lakini zaidi ya kama taifa tunahitaji kupitia kwenye mchakato wa kuzungumza, kusameheana, kuomba radhi, halafu sasa ndio ije michakato ya kuwa na vikao vya kitaifa kuongelea, lakini zaidi kupata majibu ambayo Watanzania wengi bado wanajiuliza: nani alitoa amri ya watu wale kuuawa, wako wapi watu wao waliozikwa, tunaambiwa kuna masehemu ya makaburi ya halaiki, wako wapi, kina nani? Lakini tunaitafuta haki ya waliopoteza maisha, tunatafuta uwajibikaji, lakini zaidi tunautafuta ukweli wa kitu gani hasa kilitukia, ili tuweze sasa kuelewa, kujadili, kuchukua hatua na kwenda kwenye hatua nyingine ambayo itatufanya kama taifa tusirudi kule tena.
Sawa, kabla tujagusia ripoti ya Jaji Chande ambayo imezungumzwa, natamani kufahamu hapa matukio yaliyotokea mengi kati hapa, ikiwemo michakato ya bei ya mafuta kupanda bei, lakini pia baadhi ya vyama hususan naizungumzia Chadema ambayo ilikuwa kifungoni nayo ikafunguliwa. Labda tuanzie hapa. Ninyi kama mojawapo ya vyama ambavyo ni sehemu ya vyama vya upinzani, taarifa ya Chadema kufunguliwa ninyi mlipokeaje? Ni katika upande wa kwamba demokrasia imekuwa au mlikuwa katika mlengo gani?
Sisi siku zote tumekuwa ni waumini wa kujenga demokrasia bora ya vyama vingi vya siasa. Tunataka uwepo wa uwanja mpana, lakini uwanja sawa wa kufanya siasa. Tunaendelea kuwa na tamaa kuelekea kwenye vyama makini vya siasa kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa kutambua hilo ni kwamba Chama kimoja kinapokuwa kwenye mazingira au ya utata au ya sintofahamu au ya kushindwa kufanya majukumu yake kama chama cha siasa makini, ni swala hasi kwa sisi. Tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, tuungane mikono yetu kwa sababu tuna njia tofauti za kufanya kazi, lakini sote tunajua tunataka kwenda kuitafuta Tanzania ambayo vyama vinafanya kazi kwa uhuru na tunajenga na kuikuza demokrasia yetu. Kwa hiyo sisi tunafikiri Chadema kurudi kufunguliwa ni wamerudishiwa haki yao ya msingi ambao walitakiwa wawe nayo. Tunataka vyama vikue vingi, vifanye siasa kwa uhuru, vifanye siasa kwa haki, lakini pia viwe na mawanda mapana ya kufanya siasa. Siasa sio kwamba zimeandikwa kwenye kitabu fulani kwamba nyie mtaenda hivi, nyie mtaenda vile. Ni kwamba tuna mawazo tofauti tofauti ya namna ya kujenga Tanzania, ikiwemo namna ya kujenga demokrasia ya vyama vingi. Na kila siku tumekuwa tukisema, kutoa maoni, sera mbalimbali, na hatimaye sote kama vyama tunataka kwenda kushika dola.
Sawa, kuna kauli alizungumza makamu mwenyekiti wa Chadema. Nimebase hapo kwa sababu tunafahamu kwamba baada ya kuwa kifungoni macho yalikuwa kwa wengi kwa ACT Wazalendo, lakini kauli ya makamu mwenyekiti wa Chadema alisema kwamba mara baada ya wao kufungiwa ni kama nchi ilikuwa kwenye dimbwi, yani hakukuwa na msemaji, kwa maana vyama vingine vilikuwa kimya. Bila shaka kauli hii uliisikia.
Nilisikia, lakini kusikia ni swala moja, kusema ni swala jingine.
Tuende hapo, wewe ulichukuliaje na nini ambacho unakizungumza?
Nilichukulia tu ni kama tambo za kisiasa, kwa sababu mimi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ninatambua namna chama changu kimekuwa kikiwasemea umma wa Tanzania kuanzia chama hiki kimeundwa mpaka leo hii. Hatujaacha, hatujanyamaza, hatujasinzia. Tumetoa matamko mbalimbali kuhusu uchaguzi mkuu, tumetoa misimamo mbalimbali, tumeenda mbali hata kuchambua ripoti ya CAG. Tumekuwa kila siku masikioni mwa Watanzania tukitetea na kupigania haki yao, ikiwemo hata mikopo ya vijana hiyo ya bilioni 200. Kwa hiyo chama changu kimekuwa kazini kama chama cha siasa na hakijawahi kupumzika. Na sisi tunaamini Watanzania watatuhukumu kwa kazi tunazofanya, lakini hatutajihukumu kutokana na maneno na tambo za kisiasa.
Sawa, msimamo wa ACT Wazalendo kabla ya uchaguzi ilikuwa ni sehemu mojawapo pia ya kudai mchakato wa katiba mpya, lakini mliruhusu pia mkaingia kwenye uchaguzi na baadhi pia ya wabunge tunawaona pia wapo bungeni. Bado mnaamini kwamba kuna siasa safi mpaka hivi sasa? Na tunaona bado mko kwenye dimbwi la kuendelea kulalamika kwamba uchaguzi haukuwa sawa, lakini mliruhusu chama kikaingia na baadhi ya wabunge wako bungeni.
Haya ni mapambano ya kisiasa. Sisi ni chama ambacho tunaamini kuendelea na mapambano. Ndio maana tukatoa ile slogan yetu, tunashiriki tukipambana, tunapambana tukishiriki. Kukaa kando ni kuendelea kutoa uwanja wa serikali kandamizi ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kufanya kinavyotaka. Sisi tumeendelea kuikabili Chama cha Mapinduzi namna kinavyokuja, tukilinda haki ya kila Mtanzania ya kupiga kura na kuchagua viongozi wao na kuchaguliwa, na hayo yanafanyika kwenye uchaguzi. Tumekuwa katika miaka 4 iliyopita tukifanya kazi yetu ya msingi kama chama cha siasa cha kudai tume huru na katiba mpya. Michakato yote hiyo tunashiriki tukiamini kwamba tuna hoja zenye mashiko, tuna mchango wa kuleta mabadiliko. Kwa hiyo Watanzania watambue na wala hatuwezi kujisikia vibaya kushiriki uchaguzi. Tumeshiriki uchaguzi kwa sababu ni haki yetu ya msingi na tumeendelea kuilinda hiyo haki. Kuondoka kwenye uwanja kunawapa fursa Wale ambao ni chama tawala kufanya wanavyotaka kwenye uwanja wa mapambano. Na utaona faida kubwa ya ACT Wazalendo kushiriki uchaguzi. Sisi ndio chama tulichoweka wagombea wengi kuliko wote, chama cha upinzani. Sisi ndio wenye rejea ushahidi wa matukio ya uchaguzi. Sisi ndio tunasema kipi kilitokea wapi kwa ushahidi. Sisi ndio tunajua namna mawakala wetu walivyozuiwa kwenda kituoni, namna mgombea wetu alivyouawa, namna ambavyo tulipewa au hatukupewa matokeo ya kura ambazo hazifanani. Tuna huo ushahidi mezani. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya sisi kushiriki uchaguzi.
Hivyo kwa namna fupi tunaweza tukasema katika pande mbili kwamba mara baada ya kushiriki uchaguzi mmeimarika ama mmeathirika kwa kiasi gani?
Tumeimarika kwa ukubwa sana. Kwanza tumeonyesha nguvu yetu ya mapambano kwenye uwanja wa uchaguzi. Tumeonyesha kwamba sisi ni chama ambacho tumeweza kuhimili vishindo vya chama tawala. Hatukwenda kwenye uchaguzi na CCM, tulienda kwenye uchaguzi na dola. Siku ya uchaguzi ilikuwa ni vurugu tupu. Sio mawakala, sio wagombea kushikwa, sio watu kunyimwa matokeo, sio watu kunyimwa kuingia vituoni. Kwa hiyo tumeonyesha ujasiri wetu wa kukabiliana na dola katika kuidai haki ya Mtanzania ya kupata uchaguzi huru, haki na inayoaminika. Na hiyo pia ni kazi ya msingi ya chama cha siasa. Hatupendi hii notion ya watu kujisikia vibaya kwamba msingeshiriki uchaguzi. Tufanye nini tushiriki uchaguzi? Sisi hatukuyakimbia mapambano, tumeenda kukabiliana na dola na chama kilichokuwa kinabebwa na dola. Lakini baada ya hapo wabunge, wawakilishi, madiwani waliotokana na ACT Wazalendo tumewaruhusu waende kwenye vyombo vya maamuzi kuendelea kupigania maslahi ya Watanzania. Tunaendelea kupambana tukishiriki na kushiriki tukipambana. Hatutaondoka kwenye uwanja wa mapambano.
Hivyo mnathibitisha kwamba uongozi ambao upo madarakani hivi sasa, licha kwamba ya vurugu ambazo mlifanyiwa kipindi cha uchaguzi, ni uongozi halali.
Tumesema haukuwa uchaguzi huru na haki wala wa kuaminika.
Kwa tafsiri fupi ni kwamba uongozi uliopo hapo sio halali.
Tumehoji na tumesema kwamba serikali iliyopo haina uhalali kutokana na aina ya uchaguzi uliokuwepo. Yes.
Okay. Sawa, labda tukiachana na hizi sasa harakati, tayari mmeshaingia kwenye mapambano na mpo mnaendelea na harakati hizi. Yako mengi ambayo yametokea, na kutokana na vurugu ambazo zilitokea Oktoba 29 tumeshuhudia ujio wa baadhi ya viongozi kutoka nje ambao wanaagizwa hususan na Jumuiya ya Madola. Juzi tumeona Lazarus Chakwera amefika hapa na nafahamu kwamba na nyie ACT Wazalendo mlishiriki pia kuzungumza naye. Labda tupitishe kwa ufupi kile ambacho mmekizungumza na nini ambacho umekiona mtazamo wa Jumuiya ya Madola katika kuweza kuisaidia demokrasia Tanzania.
Asante sana. Sisi tulionana na Rais mstaafu wa Malawi Mheshimiwa Lazarus Chakwera, na kama chama tulimpa andiko mahususi la msimamo wetu tukielezea namna ya uchaguzi ulivyokuwa, kwamba haukuwa uchaguzi huru na haki, mambo tuliopitishwa kama chama, kuenguliwa kwa mgombea urais wa ACT Wazalendo, idadi ya wabunge, madiwani, wawakilishi walioenguliwa, namna michakato ya uchaguzi ilivyoenda, mawakala kunyimwa kuingia, kuenguliwa kwa wagombea, kunyimwa matokeo, kutupwa kwa kesi ambazo tulifungua kesi 85, tumebakiwa sasa hivi na kesi chini ya 10, kutupwa kwa kesi mbalimbali ambazo tulifungua za kiuchaguzi. Tumemwelezea mkururo mzima wa matukio ya uchaguzi, lakini zaidi sana pia kunyimwa haki yetu ya msingi ya kupata wabunge wa viti maalum, wakati sisi tulipata kura za kutosha ambazo zilitupa 6.8% na tulistahili kuwa na wabunge wa viti maalum kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulielezea matukio yote na namna ambavyo tumefanya jitihada mbalimbali za kudai haki, na tulimwelezea mawanda mazima ya hali ya kisiasa katika nchi yetu kwamba sasa tuko kwenye mtanziko wa kisiasa, lakini pia namna ambavyo kumekuwa na mazingira kandamizi katika kufanya siasa za kidemokrasia, mazingira kandamizi katika kunyima uhuru wa haki ya kuongea, haki ya kupata habari, haki ya maandamano. Tunajua kuna chombo cha habari kama Jambo kimefungiwa. Tumemwelezea mawanda lazima ya hali ilivyo, lakini mwisho tumetoa madai yetu. Kwanza, madai ya kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa walioko kizuizini mpaka sasa. Lakini pili, mahitaji na madai ya kuwa na tume huru ya kimataifa ya kuchunguza mauaji ya Oktoba 29 kwa mawanda yote marefu na mapana, na uwepo wa taasisi za kimataifa zenye uzoefu wa kufanya jukumu hili. Lakini pia madai yetu ya kutaka haki kwa waliopoteza maisha. Tunapata tu taarifa za watu waliopotea ambao mpaka sasa hivi hawajulikani. Tumeona familia zikizika nguo badala ya kuzika watu. Tunataka haki, lakini pia tunadai uwajibikaji kwa wote waliohusika ya kupoteza Watanzania katika mkururo mzima wa uchaguzi wa Oktoba 29 na siku zilizofuata. Lakini pia tumekumbusha madai yetu ya kutaka maboresho ya mifumo ya kidemokrasia. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi na mambo mengine yote ya kimsingi ambayo tumekuwa tukiongelea ili kutengeneza mawanda na uwanja sawa wa kufanya siasa na katika kuikuza na kuendeleza demokrasia ya vyama vingi.
Hivyo
Ni bahati mbaya kwamba ni miaka zaidi ya 30 tangia tuingie kwenye demokrasia ya vyama vingi, lakini yale mengi yaliyopendekezwa na vyama vya siasa wakati tunaingia kwenye mfumo huu hayakufanyiwa kazi. Yaani tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi tukiwa na mfumo wa chama kimoja. Ndio maana kila wakati madai yamekuwa ni yale yale. Na singependa kutumia neno kwamba sisi tunalalamika, sisi tunaitafuta haki. Kwa hiyo katika kutafuta haki ni mchakato. Kama jambo limetokea ni lazima tulisemee, na kama jambo linajirudia ni lazima tulisemee na tulikemee. Lakini kama unavyofahamu hatujaishia hapo, tumependekeza hata mchakato wa katiba uwe vipi, hata mchakato wa kupata kwa mfano haki, kutafuta uwajibikaji. Tumesema iweko tume iliyo huru, sio tume huru na ya kimataifa, sio tume ambayo kama ilivyokuwa tume ya Jaji Chande ambayo inawajibika kwa rais. Na leo tumeona rais anatuambia kwamba ile ripoti ni yake. Maana yake nini? Yeye atafanya anavyotaka na ile ripoti, na haikuwa ripoti kwa ajili ya kuwapa majibu wa Tanzania, kwa sababu kiongozi wa nchi ni mtumishi wa wananchi, na kilichotumika na hiyo tume ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Wanaotaka majibu ya maswali ni wa Tanzania, na ndio kazi ya kiongozi wa nchi.
Sawa, kabla hatujaigusia, of course naelewa shauku yako kubwa ya kuweza kuizungumzia ripoti ya Jaji Chande na kile ambacho anakizungumza Rais Samia. Ulikigusia hapa juu ya namna ambavyo umoja ulivyo, kwamba tuna mfumo wa vyama vingi, lakini ni kama bado kuna mfumo wa chama kimoja. Tukifananisha na kadhaa vyama pinzani vimekuwa vikiungana ili kuweza kukikabili chama ambacho kipo madarakani. Labda mfumo huu nafahamu mara kadhaa tumejaribu kuutumia. Unaona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa ninyi kama ACT Wazalendo mnaweza kushirikiana na Chadema na mkashinda labda CCM pamoja na harakati zote za kuweza kutetea wananchi?
Ni vizuri Watanzania wakafahamu kwamba sio kwamba vyama vya siasa vimeshindwa kufanya kazi pamoja. Mifumo iliyowekwa ndani ya nchi yetu ikiwemo sheria ya vyama vya siasa ilivyotungwa ni kama kwa mkono mmoja inasema vyama vinaweza kuungana kufanya kazi pamoja, lakini kwa mkono mwingine imeweka mazingira magumu ambayo hayatekelezeki ya namna ya vyama vinavyoweza kufanya kazi pamoja. Tofauti na nchi kama ya Kenya ambao wao waliboresha katiba yao na kuweka mifumo wezeshi ya vyama kufanya kazi pamoja. Nitakupa mfano. Sheria ya vyama vya siasa inasema kwamba kama chama mnataka kufanya kazi pamoja, Kwanza muandikiane makubaliano ya namna gani mtafanya kazi pamoja, muandikiane makubaliano ya namna gani mtagawana ruzuku ya vyama, alafu haya makubaliano yaende kupitishwa na mikutano mikuu ya vyama na msainiane. Sasa hebu niambie, katika mazingira tu ya kawaida, mtakapoanza kujadili kama wanasiasa namna ya kugawana fedha, kwamba tunakutana hivi, tutafanya hivi na vile, hapo ndipo inapozuka migogoro na mazingira yanakuwa ni kama mnafanya kitu tofauti na kinachotakiwa field. Wakati wa uchaguzi, mashirikiano ni kitu ambacho kingine kinatokea kama papo kwa papo. Mnaweza mkafika kwenye kata fulani, mkawaona wagombea wa vyama makini wako watatu, mkawaangalia mkaona mmoja ana nguvu zaidi. Ni jambo ambalo nyie wenyewe mnaweza mkakubaliana kwamba hebu twende na huyu mmoja ili ashinde. Sasa hapo ni vitu ambavyo vinatokea, lakini mnaambiwa muwe mmeshaviona hivyo vitu, mmeshakubaliana kwa maandishi, alafu mmeshakubaliana na kugawana fedha. Hayo sio mambo ya msingi kwenye mawanda ya field wakati mnaingia kwenye uchaguzi mkuu au uchaguzi mdogo au uchaguzi wa aina yote. Tunaenda kuangalia nguvu ya mgombea, tunaenda kuangalia namna ambavyo tutawawezesha wale wagombea bora ya vile vyama ambavyo mnataka kufanya mashirikiano washinde uchaguzi. Mnaenda kuangalia ambavyo kama vyama mtaunganisha nguvu zenu kushinda uchaguzi kwa kishindo. Mkianza kuingiza hadithi za shilingi ngapi, pesa ngapi, munaenda kuingia kwenye migogoro na mambo ambayo yanaenda kama ndivyo sivyo. Kwa hiyo upande mmoja sisi tunatamani sana mashirikiano ya vyama, lakini upande mwingine mazingira yanaendelea kufanywa magumu kila siku ili vyama visifanye ushirikiano wowote. Kwa maana nyingine, sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ambayo iliboreshwa mwaka 2024 imeenda kuhakikisha hakutatokea kitu kama Ukawa tena katika nchi hii. Imeenda kuweka ugumu ili ile njia watu wasipite tena. Lakini sisi kama vyama ambavyo tunataka mashirikiano, tumepewa akili. Ninaamini tutakapoamua kushirikiana kwa kweli, tutatafuta namna bora ya kufanya mashirikiano, kuhakikisha kwamba tunasikiliza wananchi na tunaweka wagombea au kwa umoja wetu ambao watajibu kiu ya wananchi na ambao wataenda kuwa sauti ya umoja wa vyama makini vya siasa.
Sawa, tumeitazama ripoti ya Jaji Chande hivi leo. Yako mengi ambayo yamezungumzwa na kila mtu ameyazungumza yake. Wapo ambao wameipokea ripoti kwa namna ya matokeo chanya, lakini wapo pia wameipokea ripoti kwa namna ya matokeo hasi, kwa maana kile ambacho alikitarajia sivyo ambacho kimetokea. Upande wako kama kiongozi wa ACT, je, hiki ambacho kimekuwa reported hii leo, kimekuwa presented kwa watu ni kile ambacho ulikitarajia ama sivyo, na kama sivyo kwa nini?
Sisi tulisema hatuitambui tume ya Jaji Chande na hatutaipa ushirikiano na hatukuipa ushirikiano. Tuliona kwamba tume hii haitakwenda kutupa majibu ya matukio ya Oktoba 29 na yaliyofuata. Tuliona tume hii haitaweza kuwawajibisha wale wote ambao kwa matendo yao, kwa kuruhusu au kwa kutokuruhusu, walioleteleza vifo vya Watanzania. Mimi ninaona maswali bado yako pale pale, hatujapata majibu. Bado tunahitaji tume huru ya uchunguzi itakayotupa majibu ya kilichotokea Oktoba 29, itakayotupa watu kwa majina waliopanga, watu wawajibishwe kwa kutotimiza wajibu wao. Tunataka haki kwa wote waliopoteza maisha, walioumia wakati wa matukio ya Oktoba 29 na yaliyofuatia. Na tunataka uwazi. Hatutegemei kuwaambia wananchi kwamba yale matukio yalipangwa, yaliratibiwa, lakini tunashindwa kutaja nani alikuwa nyuma ya kupanga, nani alikuwa nyuma ya kuratibu. Ndicho Watanzania wanachotaka kusikia. Tunaamini tume huru ya uchunguzi ambayo itakuwa na vyombo vya kimataifa, vyombo vyenye weledi, watu wenye uzoefu, itakuwa ni tume ambayo itaongea kwa ukweli, itatenda haki kwa walioathirika, kwa Watanzania na kwa matukio yote yaliyotokea Oktoba 29, 2025.
Sawa, lakini ripoti umeisikia hii leo.
Nimeisikia.
Comment yako labda tu, yako mengi ambayo yamezungumzwa. Nafahamu yako kama ulivyosema kwamba kabla hamkuridhia wala hamkuipitisha tume hii ya ufuatiliaji wa uvunjifu wa amani Oktoba 29. Lakini labda kwenye ufuatiliaji wako hii leo, wapi ambapo umeona kabisa hapa panatia shaka? Yaani hujafurahishwa na kile ambacho kimewasilishwa hii leo?
Mimi ninasema hivi, bado hatuna majibu kama taifa ya kitu gani kilitokea Oktoba 29. Nani awajibishwe kwa majina, sio blanket. Nani awajibishwe kwa majina? Haki ya walioathirika iko wapi? Uwazi. Bado hatuna majibu kama taifa, bado tunaulizana maswali yale yale.
Sawa, katika vitu ambavyo vimewasilishwa hii leo ni juu ya ripoti ya watu ambao wamepoteza maisha, na kwa mujibu wa ripoti ya jaji mstaafu Jaji Chande amesema kwamba ni idadi ya watu 518 ndio ambao wamepoteza maisha. Hii umeipokeaje?
Bado hatuna majibu. Bado hatuna majibu. Sisi kama chama tuna ripoti yetu ya haki za binadamu na tutaitoa hadharani tukiwa tayari. Tumesikia, tumeona matukio mbalimbali, ndio nasema bado hatuna majibu.
Hivyo ninyi kama ACT labda nini ambacho mnakitaka zaidi sasa? Akiripoti hii hapa imetoka na imesema kwamba hamna majibu. Nini ambacho mnakihitaji, na kama mnahitaji tume labda iundwe upya na iwaje?
Tumesema hivi, tunataka tume huru ya ukweli na uchunguzi ya kimataifa itakaojumuisha vyombo na watu wenye weledi wa kuchunguza na kusimamia matukio kama haya. Mwisho wa siku tupate majina ya watu waliokuwa nyuma ili tukio, tupate majina ya watu ambao wanatakiwa kuwajibishwa, tupate idadi inayoakisi hali iliyotukia Oktoba 29. Tumekutana na picha, tumekutana na maelezo, tumekutana na watu ambao wengi wanaelezea ukubwa wa matukio. Idadi ya watu waliokufa Oktoba 29 si chini ya watu 1000.
Hivyo hii iliyotajwa sio sahihi.
Sasa mimi hiyo nawaachia, tumenaongea upande wetu. Ndio maana tunataka uchunguzi huru na wa uhakika. Tupate watu hapa wataokufanya forensic investigation, watuambie. Tumeona, tumesikia katika vyombo vya kimataifa uwepo wa makaburi ya halaiki. Tumeambiwa na tumesikia kwamba wamefanya uchunguzi wa ardhi ile, wameona pale ni sehemu ambapo panaonekana pamekanyagwa kanyagwa, kulikuwa kuna activity. Sasa sisi hatuwezi tukawa tuko tunataka majibu yenye uhakika. Majibu yenye uhakika. Kama wananchi wanasema hapa kuna makaburi ya halaiki, tunataka watu waende pakafukuliwe, hata kama ni sehemu 10, 15, tuone picha, tusikie watu wakisema. Tume hii tunayotaka sisi ambayo ni huru ya kiuchunguzi ya kimataifa, tunataka tusikie sauti za watu waelezee matukio. Hatutaki kuona watu wanaoongelea gizani. Sehemu mojawapo ya watu kuanza kupata uponyaji wa matukio. Matukio haya yaliumiza watu kisaikolojia, kiuchumi, katika kila hali, ni watu kuongea na kusikiliza habari ya kilichotokea. Tunataka hivi viwe huru. Tuchukulie mfano wa tume ya South Africa ambayo iliongozwa na marehemu Desmond Tutu. Watu walikuwa wanaongea hadharani, watu walisikilizwa. Ukisoma ile tume, watu walitajwa kwa majina, watu walikuwa wanalia, tunawaona. Hiyo ni sehemu ya kuliponya taifa.
Sawa, basi nikurudishe katika upande wako wewe mwenyewe binafsi kama kiongozi wa kike, mmoja wa viongozi wa kike wa siasa hapa nchini. Tumeona licha kwamba yes, rais ni wa kike, lakini nataka kufahamu kwa maono yako pengine ushirikishwaji wa wanawake katika siasa kwa sasa hivi ukoje?
Wanawake wanataka kufanya siasa. Wanawake wako tayari kufanya siasa. Wanawake wanatambua nguvu yao katika siasa, na tunahitaji wanawake wengi zaidi waje kufanya siasa.
Mazingira tuliyokuwa nayo hayajaboreshwa, hayajaweka katika mfumo wa kuwaleta wanawake wengi zaidi. Swala kama ukosefu wa natafuta Kiswahili chake, amani, yani usalama. Swala kama kutokuwa na usalama, tumeshuhudia wanawake wakikimbizwa wakati wa uchaguzi, wakitukanwa kwenye majukwaa. Wanawake wanataka kufanya siasa maeneo ambayo yana usalama, watalindwa, watajisikia wako huru. Sisi kama vyama vya siasa, sisi kama chama cha siasa tumekuwa tukikuza wanawake, tukiwashawishi wanawake, tukiwajenga wanawake ili wawe wanasiasa wazuri, wagombee nafasi mbalimbali za kiongozi ndani ya chama na nafasi za ngazi za maamuzi ambazo watakuwa wawakilishi wa wananchi. Lakini mazingira yaliyopo hayajazilizi, haya complement tunachofanya sisi kama chama cha siasa. Mtu anaenda kuwa mgombea wa udiwani, yeye mwenyewe kujaza ile fomu ni siku 3 za mtiti, inakuwa kama amejaza fomu ya kifo mpaka ibandikwe pale kwamba hajaenguliwa. Ni msafara mrefu. Kuna mtu mmoja yeye anasubiri akosee herufi moja mbili aenguliwe. Mchakato mzima wa uchaguzi umekuwa ni mchakato wa kufa na kupona. Huo ndio ukweli. Mwanamke yote anaingia kwenye uchaguzi anakuwa kama ameenda kujitoa kafara. Tulitegemea mazingira ya uchaguzi katika nchi yetu yangeboreshwa ili wanawake tujivunie kuingia kwenye michakato ya uchaguzi, tukiwezeshwa, tukilindwa, tukikuta mazingira ya usawa ya kushiriki na kushinda chaguzi zetu. Kwa hivyo kuona wanawake wengi kama viongozi ndani ya vyama vya siasa, kuona wanawake wengi kama viongozi kwenye meza za maamuzi, ngazi za serikali za mitaa, ubunge, udiwani, uwakilishi, uraisi, kutakuwa ni matokeo ya jitihada za makusudi za kujenga uwanja bora wa kishindani, za kujenga wanawake wenyewe, za kuondoa vile vikwazo vinavyowanyima wanawake kushiriki kikamilifu kwenye siasa.
Na ninyi kama ACT Wazalendo mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba mnao uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba yanatengenezwa mazingira mazuri ya wanawake kuweza kushiriki katika siasa?
Kwanza tumetambua kama chama kuna upungufu wa wanawake. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuwatafuta wanachama, kuscout, yani kuwatafuta kwa makusudi wanawake ambao watakuwa viongozi ndani ya chama, watakuwa viongozi na kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali. Na tumeendelea kuwafunda, tumeendelea kuwapa mafunzo mbalimbali ndani ya uwezo wetu. Vyama vya siasa havijaweza kuwa na uwezo mkubwa. Tulitamani tungelifanya kwa ukubwa, havijaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kutoa mafunzo au vya kumwezesha kila mwanamke anayetaka kugombea afanye hivyo. Maana yake ni kwamba tutatoka na fungu la wachache katika wale wengi kutokana na ufinyu wa uwezo. Lakini pia tumeboresha mazingira yetu ya kufanya siasa ndani ya chama na nje ya chama. Tumeweka sera ya wanawake na watu wenye mahitaji maalum, sera ambayo inaahidi na inaendelea kuboresha mazingira na kuwekeza kwenye wanawake ili waje wavutiwe kwanza na ACT, na wakiwepo ndani ya ACT waione nafasi yao, waitumie nafasi yao, wakue na hatimaye wawe viongozi bora na wawe na uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama.
Tamani kufahamu kwamba katika moja ya vitu ambavyo hushawishi watu kuingia katika siasa ni namna ambavyo chama kinapambana kutetea haki za wanyonge, haki pia za watu wengine. Ninyi kama ACT Wazalendo mmekuwa mashuhuda kwa namna ambavyo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, kesi yake namna ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa bado yupo magereza, ni takriban mwaka mmoja. Pengine kuna ninyi kama chama kuna jitihada gani ambazo mnazifanya na hii hali mnaichukuliaje?
Sisi hatufurahii kuona mwenzetu yote kuwa kizuizini au kwenye mtanziko wa hatima yake. Tungefurahi kama nilivyoeleza kuona kwamba vyama vya siasa vinapewa uhuru wa kufanya majukumu yao, wa kufanya siasa, wa kuhoji utawala ulioko madarakani, wa kuvumbua ubadhirifu na kuongelea mambo yote yanayohusu wananchi na namna ambavyo yapatiwe masuluhisho. Tumekuwa mstari wa mbele kuongelea hali tuliyokuwa nayo, ikiwemo uwepo wa mwenyekiti wa Chadema gerezani. Tumeongea katika mikutano ya hadhara, katika matukio mbalimbali, na ukiona hata madai yetu ya nini kifanyike baada ya Oktoba 29, dai la kwanza ni kuwatoa vizuizini wafungwa wowote wa kisiasa. Baada tu ya uchaguzi, pamoja na uwepo wafungwa wa kisiasa gerezani, kulikuwa kuna wengine wengi wakiwemo viongozi wetu kwenye matawi, kwenye kata, kwenye majimbo, viongozi wa mikoa, wa vyama mbalimbali, hasa vyama makini ikiwepo ACT Wazalendo kizuizini, wakiambiwa aidha wamechochea vurugu au wamefanya hili au wamefanya vile. Kwa hiyo sisi katika kila sehemu tulioenda kuongelea hali ya sasa ya Tanzania, dai letu la kwanza limekuwa ni uhuru wa wanasiasa waliopo kizuizini, ikiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema.
Ikitokea ukapata nafasi hivi sasa ya kurudisha siku nyuma hadi pale kabla ya kusaini zile kanuni za uchaguzi, ninyi kama ACT Wazalendo, kwa hali ambayo iko hivi sasa, mngesaini?
Tumesaini, tutasaini na hatutaacha kusaini. Sisi ni wapambanaji, hatuwezi kukimbia uwanja wa vita. Tutaendelea kupambana mpaka tuhakikishe kuna kuwa na uchaguzi huru na haki katika nchi yetu. Sisi ni chama cha siasa, sio NGO wala azaki ambayo tunaweza kukaa pembeni na kufunga mikono. Kuna kazi ya wananchi inatakiwa isimamiwe, ifuatiliwe, ikosolewe, iboreshwe. Na tutaendelea kuboresha mbinu, tutaendelea kuwasemea Watanzania, tutaendelea kutoa sera bora za kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu.
Kwa maana hiyo kwamba hawa ambao hawakusaini pia hawakuwa sawa katika upande wao.
Mimi sitaki kuwa msemaji ambao hawakusaini. Ninakuwa msemaji wa ninachoamini kama chama, dhima yetu, aina yetu ya mapambano tunayoyaendesha. Sisi hatutakimbia uwanja wa mapambano, tutabaki, tutakuwepo, tutapambana na naamini tutaendelea kuwa imara na baadaye tutashinda.
Sawa, wakati tunahitimisha hapa, wapo watazamaji, wapo wanachama wako wanakutazama hivi sasa, lakini Watanzania ambao wanakutazama, zungumza nao neno la mwisho.
Kwanza naomba niwashukuru Watanzania kwa kukiamini chama cha ACT Wazalendo, kwa kuendelea kukiunga mkono. Ninaomba Watanzania waungane na sisi katika kutafuta Tanzania ya wote yenye maslahi ya wote.
Shukrani sana.
Asante.
Sabuni ya Wakawaka Turmeric ni nzuri kwa ngozi yako. Anza sasa kuitumia.